Ndugu zangu, tuwajue wanaopambana kuitawala dunia nzima. Vurugu zote za kimataifa ni wachache wanaopambana kuitawala dunia nzima. Maanake wakisema inabidi utekeleze walichokisema, la sivyo wanauharibu uchumi wako kama walivyoharibu uchumi wa Mugabe. Ndugu zangu, nataka nianze na hii taarifa kama breaking news au developing story ya bandari iliyoshambuliwa ndani ya Misri. Vita ya Mashariki ya Kati inazidi kutanuka taratibu. Kuna bandari inaitwa Damietta Port. Hii bandari imeshambuliwa ni muda huu, maana hata wahusika hawajajulikana mpaka sasa hivi. Yaani mpaka na ripoti taarifa, wahusika waliofanya ile shambulizi hawajajulikana Mashariki ya Kati. Kumbuka ndio eneo hilo, ndio eneo lote hilo la vita. Irani, Saudi Arabia, Jordan, Israeli, Iraq, kipande chote hicho ni Mashariki ya Kati. Kwa hiyo vita imefika Misri. Damietta Port kuna biashara ya Wamarekani iko pale, kuna terminal ya LNG, kituo cha kupokelea hizi LNG, liquefied natural gas, gesi iliyogandishwa kabla haijayeyushwa kwa matumizi. Je, hii biashara ya Wamarekani ndio imelengwa? Bado majibu hayajatoka. Au ni kitu gani kimelengwa? Kwa maana hii ni drone, hii ni nyuki huyu. Hii drone haijatumwa kwa bahati mbaya, hii drone imetumwa kwa makusudi kabisa. Sasa kuna kitu unaweza ukaunganisha. Kuna maneno ambayo waziri wa ulinzi wa Saudi Arabia aliyasema. Yuko Marekani huyu bwana, waziri wa ulinzi wa Saudi Arabia. Wasiwasi wa Saudi Arabia ni kwamba Irani ataanza kutumia makundi yake kufanya huu ugomvi wa Mashariki ya Kati uwe mkubwa zaidi, na lengo lake ni kumfukuza Marekani, hakuna kingine. Yaani ni kumtia Marekani hasara ya kutosha ili yeye mwenyewe aone sasa hapa hakuna biashara, ni hasara tu. Hii ni kauli ambayo CNN walinasa kwa huyu waziri wa ulinzi wa Saudi Arabia. Saudi Defense Minister meets with Vance and Trump following joint US Saudi strikes. The kingdom's assessment, according to the sources, is that Iran will seek to create leverage through escalation and will continue to try to use pro-Iran militias in Iraq and Yemen is Houthi to do so. Yani hapa wanachokwenda kukifanya wa Iran ni kucheza na haya makundi yao kuharibu amani ya Mashariki ya Kati. Lengo Marekani aondoke. Ndilo lengo la Wairan, Marekani aondoke. Kwa hiyo hizo ndio taarifa breaking nimezipata wakati nilikuwa najiandaa kuja na mwendelezo wa kilichoendelea jana. Jana niliripoti ule uchokozi wa Iran, tukajiuliza maswali na majibu. Baadaye Trump akaja akadai lazima wajibu. Aliongea na Fox kwa njia ya simu, pia aliojiwa leo. Kuna kitu Trump amekisema, tutakiunganisha tujue ukweli ni upi. Trump amedai hivi, walioshambulia kambi za Marekani Jordan jana juzi, yani kwa mkia jana, sio ambao wanaongea nao. Naweza kawa namwacha mtu ndani ya Iran. Tunajua kweli kuna makundi mawili, kuna makundi yanasema tuendelee na vita na kuna makundi yanasema bana tuongee nao tu wanavyotaka. Sasa kwa maelezo ya Trump anadai kundi lililohalalisha mashambulizi ya Jordan ni kundi ambalo linataka vita. Hapa mimi naunganisha mimi kwa sababu Trump amedai, nitakuchezeshea maelezo yake utasikia. Waliotushambulia sio tunaoongea nao, lakini lazima tujibu japokuwa wameshaomba msamaha. Ni maelezo ya Trump hayo.
Under what scenario do you see Iran attacking U.S. installations and personnel overseas and you withdrawing? Or are you always,
Oh, I don't see that. No, we're not. No, we're gonna hit them very hard.
are you always,
I mean, I can actually say that because in that there's very little they can do about it. It was a different group than we're dealing with. They've already apologized, but we got to smack them a little bit.
Mr. President, you always going to hit back?
Kwa hiyo Marekani walilipiza. Baada ya Marekani kulipiza, Iran wakalipiza zaidi, wakapiga Jordan tena, wakapiga na Kuwait. Tuelewane. Marekani alipolipiza, yeye anapiga upande huu kwenye huku pwani pwani huku. Apigi sana ndani, apiga huku pwani pwani. Kwa Iran wakajibu kwa kupiga Jordan na Kuwait. Baadaye za ndani, maana mimi natafutaga za ndani sana. Hizi za kisiasa mimi sizipendagi sana. Za ndani zinadaije? Wairani walishambulia Jordan kwa sababu ni zile zile nilikuwa nasema kwamba ni lazima IRGC kuna kitu wamekiona.
Jordan na Israel ni karibu, kwenye ramani unapaona pale. Kwa hiyo za ndani kutoka kwa wale wasosi wangu wanadai kulikuwa na safari za ingia Jordan ni ingia Israel, yani movement Israel Jordan, Israel Jordan. IRGC wakajiuliza ni kitu gani kinaendelea, kwa wakamwahi adui kabla adui hajafikiria kuwashambulia. Yani kile kile nilichokiwaza jana ndicho source wangu wameniambia IRGC walifanya mashambulizi kwa sababu kulikuwa na movement Jordan Israel, Jordan Israel. Kwa ndo maana akafanya yale mashambulizi. Hakufanya Israel, amefanya Jordan. Afu akafanya tena na Kuwait. Umeona? Kwa hiyo nilichokihisi ndicho kilichotokea. Preemptive attack. Njia bora ya kujilinda ni kushambulia kabla adui hajakushambulia. The best way to defend is to offend. Kwa hiyo nilikuwa sahihi. Sasa swala la Trump kutuambia kwamba waliotushambulia tuongei nao, yani hayo ni maneno yake, lakini tunajua IRGC wanajitambua kwa sababu wameshadanganywa mara ngapi. Yani kwa namna IRGC wamedanganywa, yani wamedanganywa mpaka kuuawa kwa kiongozi wao mkuu Khamenei. Yani mpaka Khamenei anauawa bado IRGC walikuwa wanadanganywa. Utawaamini tena wa Marekani? Kwa hiyo kinachoendelea ni uongo wa Trump kuadaa Iran. Kwa ni lazima kulikuwa na shambulizi lilikuwa linaandaliwa Jordan kuja Iran. Sitaki kukataa. Kwingine anaweza akaniambia hasa haya mashambulizi ya kulipiza yanatoka wapi? Unaweza ukaniuliza hilo swali. Kulipiza, ndege zinaweza zikatoka mbali. Ndege nyingine zinatoka mpaka Ulaya. Mpaka sasa hivi kuna ndege zinatoka Ulaya. Zinakuja zinapiga hapa Hormuz tu. Manake hakuna target. Kwa maelezo ya za ndani sasa wanajeshi wale nao wapenda kuamini. Wanadai Kane anadai hana target kwa sasa. Kane ni yule jenerali anayependa kutoa mwendelezo wa hii vita, yeye na waziri wa vita Pete Hegseth, General Kane. They are running out of target, hawana target mpya mpaka sasa. Kwa kilichofanywa ni kama symbolic retaliation, kwamba Trump ameidhinisha hilo tukio la mashambulizi kama ishara kwamba wao sio wanyonge, lakini specific target hakuna target kwa sasa. Labda uende kwenye miundombinu ya kiraia ukitaka kuishambulia Irani kwa sasa. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea kati ya Trump na Iran. Kwingineko nijigusie ili kinachoendelea Urusi na Ukraini. Kuna watu wananiambia mbona hutuambii kinachoendelea Urusi na Ukraini? Urusi na Ukraini, ndugu zanguni, kwenye swala la vita hakuna vita, ila kuna kutiana hasara. Yaani kazi ya Zelensky ni kumtia hasara Putin, na Zelensky hawezi kumtia hasara Putin kwa sababu gani? Pesa ya Putin kuendelea kupigana hii vita inatoka Ulaya. Nikuthibitishie, kwenye kikao cha vikwazo vipya dhidi ya Urusi, biashara ya samaki wameshindwa kuiwekea vikwazo kwa sababu bado wanategemea bidhaa za samaki kutoka Urusi. Yaani wamekaa kuiwekea Urusi vikwazo, wengine wanasema usiguse samaki, mimi nitaishije? Mimi nakujaga pale pale kwenye msemo wangu, kama mnashindwa kuwa na kauli moja dhidi ya adui yenu, adui ameshawashinda. Yaani mpaka hapo tu bana, tuweke vikwazo aluminium, sijui samaki, kuna vitu kibao wanashindwa kuja na jibu la moja kwa moja. Manake kama tumekuachia wewe bwana sijui Ujerumani, sijui Mreno, Mholanzi kachukue samaki Urusi, basi kuna wengine wanaenda kuchukua vingine, nyewe si mnachukua samaki, basi na sisi tunaenda kuchukua gesi. Yaani mimi naongeaga kwa picha ili mtu anielewe. Dar es Salaam hawawezi kuishi bila Morogoro na Mbeya. Ulaya hawawezi kuishi bila Urusi. Lengo la watu wa Ulaya ilikuwa ni kuigawa Urusi vipande vipande ili waweze kuimanage. Imeshindikana. Kwa hiyo ni kutiana hasara. Mnadhani nimepata hizi story kwamba kuna kombora sijui kitu kama kombora kimeingia kwenye anga la Poland. Kumbuka Zelensky aliwaua wakulima wa Poland kutengeneza mazingira kwamba Urusi ndo ameshambulia Poland. Kumbuka huyu mwigizaji ana akili za kuigiza igiza. Matokeo yake kipindi hicho alikuwa Joe Biden ndo rais. Hakuna kilichotokea cha Article 5. Kwa hiyo kombora lililoenda Poland liwe limetoka Ukraine, liwe limetoka Urusi, hakuna vita kuu ya tatu. Vita kuu ya tatu ni nyuklia ambayo watu watakufa wengi kwa muda mfupi. Nchi za Ulaya Mashariki hizi, akina Poland hivi, akina Estonia hivi, vimeshadanganywa, vimewekwa kwenye mfuko wa Marekani, viwe vinachangia biashara ya silaha za Marekani. Yaani Marekani anakutengeneza matatizo, alafu anakuuzia suluhisho la matatizo ambayo ameyatengeneza yeye. Simply atengeneze pesa. Wewe si zombie.
Anakuchunganisha na jirani yako, alafu anakuambia nitakuuzia silaha. Yaani method ile ile ambayo wakoloni wa Ulaya walitumia kuitawala Afrika, ndio Marekani anaitumia kwa watu wa Ulaya. Ndio maana mimi nakuaga na jibu moja, Ulaya wanatafunwa na laana. Wamemwaga damu nyingi sana sehemu mbalimbali duniani. Alafu mpige mahesabu chote walichokivuna sehemu mbalimbali duniani makarne yaliyopita huko, hawana hata kidogo, hawana hata kimoja. Kuna nuka umaskini, kuna nuka njaa. London, Roma, Italia huko, Paris, kuna nuka njaa. Hao ndio walikuwa magangster wa dunia nzima. Naongeaga kwa picha za kiimani na picha za kawaida. Ulaya wanatafunwa na laana. Sitaki niongee sana. Yaani kwao maendeleo ni vita. Yaani ili wawe na uhuru wa kiuchumi ni kuivamia Urusi, waigawegawe Urusi, waitawale. Linapokuja swala la maendeleo ya kiuchumi kwa Ulaya, wanawaza vita. Kwa hiyo kwangu mimi naongeaga kwa picha ya kiimani tu, Ulaya wanalaana bana. Hamwezi kuvuna kwenye ujambazi mliofanya makarne na makarne, alafu leo hii hamna kitu, mnanuka njaa totally. Ongeeni na diaspora wenu walio Ulaya huku kulivyo na njaa. Yule jamaa wangu alinitumia ile video, mzungu anamuomba hela ya kula Ujerumani. Nakushukuru sana ndugu yangu. Anambia, brother, kama vile uko huku yani. Nikutana na mzungu ananiomba hela ya kula. Literally wakanitumia kwenye WhatsApp ile video. Kwa hiyo alafu kuna video nimetumiwa za Wajerumani walaunga, walala nje walaunga, zinatisha kama zile za Philadelphia. Kuna video maarufu sana YouTube za walaunga wa Philadelphia, ndivyo ilivyo walaunga wa Ujerumani. Jamaa sijui ile video ameandika sijui Zombie Street. Alafu polisi wanakuja pale kuwaomba wale jamaa wanaowarekodi wale walaunga wasiwarekodi. Imagine, kwa sababu ni aibu kwa taifa la Ujerumani. Kwa nini? Uchumi wa Ujerumani ulikuwa unaendeshwa na gesi za Urusi. Marekani kalipua ile njia ya gesi, Nord Stream pipeline. Kwa hiyo dunia bado iko kwenye mabadiliko ya waliojiaminisha dunia na vyote vijazavyo ni vya kwao, waviachie kwa sababu zama zao zimefika mwisho. Nisongee maneno mengi. Tuendelee kufuatilia mabadiliko ya dunia ili tujue kwenye katiba mpya ni kitu gani tunakitaka. Hatutaki demokrasia kwa sababu tumejua demokrasia maana yake rasilimali za Watanzania sio za Watanzania. Demokrasia maana yake Watanzania waabudu, wawe na uhuru wa kuabudu, Watanzania wawe na uhuru wa kuandamana, Watanzania wawe na uhuru wa kubadilisha viongozi kila baada ya miaka 5, lakini mabepari walio ndani ya Tanzania kila mwaka utajiri wao unakuwa. Alafu at the same time kila mwaka umaskini kwa Watanzania wa kawaida unaongezeka. Hiyo ndiyo tafsiri ya demokrasia. Nenda kaiangalia Marekani. Deni la Marekani linazidi kukua, lakini matajiri wa Marekani utajiri wao unazidi kukua. Hiyo ndiyo demokrasia. Hatutaki demokrasia, tunataka tumiliki ardhi na vijazavyo katika jina la Jeshi la Kujenga Taifa. Watanzania, tuendelee kutafuta ukweli, tujue cha kudai. Tuelimike, tusiwe wasomi.